Dangu ndikanava katika kutemangatemanga, avala vandika vakuva kwandika kwamba dindila dya mashetani au dindila dya vavi, yani dindila dya shiwaviwavi dyabike. Dindila dya mashetani au dindila adila dyatumila vavi divunjike. Tunauka nalifundisha dimindi ncheshi. Indila itangi ni indila ya waganga, kuvunja katika njia za waganga. Indila ya mbili tunauka nalifundisha kwa wale wabadili katika shilo kwa kutenda mumi, lakini watumila indila ya shaliali na vakola malengo yale kuva nalifundisha vanu yani mwasi mwakutalila vadogo, yani vataya vanu vanaswe, vanu yani kuvinao yani amalwele kwida vataya vanu, yani vanu avo vankufundisha na vele vikao vyao. Kwa hiyo vankutenda kwamba namuna wakuva na mabadilisho, kuva nao yani shilambo shingi shavauka yani ndatwala jini ngwene ndamwagila lisambo ili vanu vangamie. Tuna yani shidi yani pakola vanu kabisa, yani Mungu atutumie pakola dindila dyao dyabike. Indila ya tatu, kupinga yani kwamba kutumikila yani vinu vimwandamoni, kupinga kutumikila vinu vimwandamoni wakati uliokoka, lakini tukakona vanu vankuka yani atumikila vokwekeli, lakini kufanya mani kutumikila. Indila ya ncheshe ya mwisho, yani tunakona kwamba kukupagwa dilana kwamba vanu vatumikila katika yani vinu bila pala vimwe shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja kwa moja kwamba tunakuwa kwamba kuvunja yani njia za mashetani au njia za wachawi au waganga. Yani pale kusema pai kwamba katika shetani andida na vipinganishi vyoyene kwa vandu avanelewe lilove lya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukweli kabisa akuwa nao yani vitendo vyakuti yani vandu valapala yani avanaamini yani lilove lya Mungu, akaida nashuluka kwa baganga, akaida shuluka kwa vavi, akaida shuluka kwa vanu vaivili kuva na utatanishi. Na vanu ava kabisa vakutumila katika dindila alyo untu kwa nyamani vavadili kwani vanu avanelewe lilove lya Mungu au vanakubaliana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaida vatika avala baganga inumba, akaida vatika avala baganga yani mipalo, akaida vatika vanu kwamba akauka vanyamene pala ufahamu ula wakuona yani kwamba kwa viloni Mungu ni yani kabisa ava na vimongo vya kuponya, au Mungu ni ava kabisa lulilo, lakini vanu vakabona vanyamene sisila pala momo mani alota ivijane ili katika lilove lya Mungu vanu vanaelewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika kitabu cha Wafalme ntanji, Wafalme wa Kwanza 1 aya 1 mpaka 8, aya 1 mpaka 8. Wafalme wa Kwanza 1:1-8.
Wafalme wa Kwanza 1:1 mpaka 8.
1:1 mpaka 8.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Amina.
Mfalme Daudi alikuwa.
Mkongwe katika siku zake, nao wakamfunika nguo, lakini asipate moto. Kwa hiyo watumishi wake wakamwambia, "Bwana wangu mfalme, na atafutiwe kijana mwanamwali, naye asimame mbele ya mfalme, amtunze, alale kifuani mwako, ili bwana wangu mfalme apate moto." Basi wakatafuta kijana.
Samahani mtumishi, si wa kwanza, wa pili, lakini tumia hiyo 1:1 mpaka 8.
Wafalme wa Pili 1:1 mpaka 8, nasoma kama ilivyoandikwa. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawasi Israeli, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, "Enendeni mkaulize kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu." Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, "Ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Beelzebubu mungu wa Ekroni? Basi sasa Bwana asema hivi, utashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Eliya akaondoka. Wale wajumbe wakarudi, na mfalme akawaambia, "Mbona umerudi?" Akawaambia, "Mtu alitokea akaonana nasi akatuambia, enendeni mrudini kwa mfalme yule aliyowatuma, mkamwambie Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kumuuliza kwa Beelzebubu mungu wa Ekroni? Basi ajili ya hayo hautashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa." Akamwambia, "Je, mtu yule aliyetokea akaonana nani akawaambia maneno hayo alikuwa mtu wa namna gani?" Nane ya mwisho. Wakamwambia, alikuwa amevaa vazi la manyoya, tena amejifunga shuka la ngozi kiunoni mwake, na akisema, "Ndiye yule Eliya Mtishbi."
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa yaani neno la Mungu Biblia ikutufundisha kwamba wakati ya kwamba mfalme Ahabu ajawa mfalme katika Israeli, na katika Ahabu avele yani mmojawapo katika kupingana yani mwe Eliya na mwingi pala kongo yake Isabeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama kwamba baada ya kupela kwake alikuwa mfalme alikuwa katika yani kwamba Ahazia na mfalme wake naye aliwe yani kiongozi wa Israeli akagwa. Na baada ya kugwa akawa nywele, na baada ya kuwa nywele aukilisi kabisa kwamba nani mbele Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanaye akatuma akawaulila katika yale watumishi wake awakutumikila kwamba Mungu wako yani wena, yani wena mkatebe yani nyangele, yani akula kumwe yani Beelzebubu, yani Baal-Zebubu, yani Mungu kumwe Ekroni. Amuulile kama kwamba naso sitapona au mene au sio sita watu wana yasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba bali nao penyewe alikuwa katika yangu wika kulaka katika watu ile malaika wakatuma Eliya kumwambia kwamba wewe kuwa bantu alapala ukawauje yani kumoka yani mekama Mungu katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Yani kenga mwabangaikila bantu leo bantu wamene Mungu vakuhangaika kwamba awanakile simu kwamba Mungu apali, yani nao wakuhangaika yani kuvoda vandu na kuduwangika kuduwangika na kuibika kupita vaibikwa awanalele Yesu kati mwao, yani wanaye kusonunga pale awanakile simu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba aliyendila kwamba nenda namoyo kwamba.
Yani wakutwala wakuchanganya, ndipo wakuopa vandu, lakini wakupita imani wakukadasafisha. Bwana Yesu asifiwe. Wakutaka mitela wakutayakila Mungu itumba kwinopa vandu na vandu wakutaka mimene ya baraka kumbi mimene ya maiti. Lakini ing'ani imani meni kuamini lilove lya Mungu. Abana wakanyema wakukula awawikile vakakajana mu Eliya. Eliya akawaulila kwamba loni mwenu ikawa kintu munamini shinu aiye mfalme atumile mwenu kwenda yani kula kwamba mukamuje aiye Balazebubu nungu mwe Ekiloni, yani hapo mwenu uje papa mukamwaule mfalme yani goli yapalile naye ashimuka shinu. Bwana Yesu asifiwe. Ashimuka shinu imani alileka Mungu kwamba wewe kuleka Mungu kutukutila yani katika vintu vyatuona kwamba leo ni vintu vyakufai, yani Mungu ana matatizo wala tukalimanya mwana kwamba kukila na kabisa matatizo alo wala tukamanya mani kabisa tukuweka basi na kuyaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu kama ni Mungu kwa wakati wa tubele kwamba atuwezi kukabidhi ndatukutila katika yani kwamba tunapata matatizo kwamba kutukutila yani kujiangele kutukutila yani sehemu imeoneka kwamba vandu kati mwana mwenu kumbe vakutambula lile yani kwa Yesu pakanywa kati mwao ainapata shimogo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akuna si kwamba kweli yani kubalela vanhu juluku, kubeli yani kuwapotoka vanhu, kubeli yani kuwachelewesha vanhu avanamoni Mungu, kuwachelewesha vanhu avanaelewi lilove lya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika yani sehemu hayo yani pale na kabisa sababisha kwamba kuwatawala vanhu ili vanhu avanamani lilove lya Mungu ikupangwa yeye natu na katika utendaji wao katika yani simalengo katika wanao ni kazi ya kuingia makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wakuka makanisa na pamoja na makanisa wakuona lipete, wakuona libongile, yani lengo hapa nao ni kuka yani aliyeye katika yani lipete na libongile wakuka na jela kumkono wa kuchana na mkono wa kukana kono na wakutwala lipete wakujela kuisha pakati na sehemu ya ubiri chungaji kwamba kubadilisha yani au yani katika yani uwezekano wa Mungu kwamba wale wachungaji hawanahubiri ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yani maombi hayo yani wakuinjila ndani katika sehemu ya giza shetani kuila kwamba wachungaji wakawa wachungaji wapotofu kwamba jamani anaeleweke kwamba waingia baba yani sehemu ya giza yani waamini mene na wakati hao washaingia mpaka wachungaji wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji pia najukwetela ili kwenda kuhubiri kula yani mawe na nongwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaisraeli katika makanisa yani sehemu yawaenda baba na watumwa kwamba kwa jamani kuingia yani leo ya Mungu. Sasa kuna mchungaji yani akuona nini mwana kanisa sasa kufuatilia kwa waganga kwamba kupati tela wakubiri pamoja na watu wamuigwe pamoja na watu wale katika kabisa ndio Mungu ila pala yani waigwe, lakini ni shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa Yesu yani asipate kwa ya kanisa kwa ya kuhangaika. Bwana Yesu asifiwe. Tunakamulila Yesu yani sibali kabisa kwa kwamba tunabela mitela kwamba wewe ngwimbiliza kanisa au mitela kwamba ngwimbiliza pangu, yani tukamulila Yesu wa muamini yani kwa ganga sipasi. Bwana Yesu asifiwe. Ndikala kwa ganga tokea kwenye miaka 12 aba 10 baada ya kwenda yani ndaona yani mwelekeo ula likabadilishwa likaona naikala yani baada ya 12 mpaka 16 aile katika tata Mungu akapela Uvi yani kabisa kila mwaka vafanyile shiwango na shiwango acho kwa ajili ya kabila ishibidi yani utoe kafara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ishibidi yake ni makini makanisa apaputile kabili yani kwa yani ndo silambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yani kabisa katika ulimwengu huu Mungu, yani mapali malengo yao kwamba vanu ava malengo yao ni malengo kwa yani ndatwala bintu yani kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Malwele vapali wauka natwala malwele, vapali wauka yani ndatwala yani kwamba kutela ya kwamba yakitela vatela vanu yani vanu vanaswe na vanu vakanaswa yani paonela vaufungwa navo kinavyela. Bwana Yesu asifiwe sana. Vapali nao yani nao malengo yao ni kuwapotosha watu kwamba imani ieleweke, kwamba nao maombi yao wapate kabisa yani vantu avalekwe kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Vapali nao waombele sehemu kama ya mama, yani wakati mama pauka yani ndani kwenye sehemu ya kutumia, yani bana mashetani ipali yani faida katika yawapata. Bwana Yesu asifiwe. Yani sehemu ila yani ikugawanyika mara saba au mara sita. Ipali sehemu yawatumila yani maganga, yani kashukishile bana wanafanya biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana juu kabisa na ile nafsi itumie kwamba ndani ya pali sehemu itumika yani kwa watu wafanya biashara, kwa kabisa maisha yako la kweli kwako hapo tabu, lakini pale shuma binu badenge ng'ambe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukamulika Yesu asipasi kwa kabisa wako kaneleka tukamulika naye pamoja na yeye kabisa katika mipango yake vivunjike vivunjike na wakamzidi vivali ni wakwasi. Tunaona kwa katika buku la Yuda aina moja, Yuda 1:5, Yuda 1:5, buku la Yuda. Yuda 1:5. Buku la Yuda.
Yuda 1:6.
5.
Nasoma kama ilivyoandikwa. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao wamkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua ya haya yote, ya kwamba Bwana kisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini.
Bwana Yesu asifiwe sana. Buku la Yuda kwamba yani mapale vanu ava badili ya kashipipi. Vanu kabisa pale makola, vanu pale makanisa, vanu pale sehemu alienda kipawa na kimama, na katika tabia yao panda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ikawa kwamba mkati kanisa kwa panda, yaani ni watakatifu na ukanawa kazi Mungu na ukanamanya salowa, yaani unaona kwamba mandida yanalili ya kashipipi ila ni walitumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mashetani kwamba wagwe nyili, yaani ukawalola mkenga vangu, lakini katika mkati mwao yaani wanapo Biblia inasema kwamba loni valili ya kashipipi na vandu.
Yani kabisa vapali pepeta mwetu. Yani unaona kwamba ni mama au ni bibi au ni mjomba, lakini vandiliji vya mashipipi akuvalekwa yani kwa mwana ng'anga yani kakulikola, lakini kwa vitendo vyao yani ni vanditumwa kwile, yani ndakikisha kwamba vakola shimalengo shakuvalulianga vanu sababu shapai, vakola shimalengo shakuona kabisa kutindigania umoni wa Nnungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba baada ya kuokoka yani kabisa bali kwamba kuona kwamba leo imekupatoka kwamba leo natenda mikopo, vakatenda vakakishana kwamba ai inyama ya kukopa apali mwanangu au apali mkulu wangu. Sasa baada ya kukaenda tena weganga ku Yesu, Yesu akupata kumya kula. Sasa pala yani vanu ava ndio kwamba leo vanu ava ni vanu yani vatindiganianga umoni, ni vatindiganianga lilove lya Nnungu kwamba panya vavekenga vakukwida mpaka na mpaka mukanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Iyo nia yao avanaenda si kwamba leo kama walipuje, nia yao ni vativange lilove lya Nnungu pamoja vala vanu vaukiliokoka vaukilike vile kula kunyuma pamoja vanao vavatwale vavakale malengo lao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Mungu kusema kwamba yani vanu avo yani vanu vatindiganianga umoni wa Nnungu na vanu avo kabisa vakonekatika mafundisho yao ni mafundisho kwamba mapotofu, kukuona kwamba lilove lya Nnungu linapita ila wako makaburi wena ukapyaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Vangukuulile kwamba loni lilove lya Nnungu linapita, wako matanga kuwena wako hapa ata ing'ondo kuvika ila kwa kuja au pakuendelea na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yani vanu ava katika nkati mwao lilove lya Nnungu alipali kwamba ni vanu vatugila malambi, ni vanu vatugila kuswana. Bwana Yesu asifiwe. Na vanu ava kabisa ukavola katika nkati mwao yani vaenda kujaya kwa maana vanao kupali kwavaumile nani katika wakati wa mwisho vanu ava kabisa vanao vakuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maana yani katika yani hali ya kupata Yesu tuliangalile na vanu ava, vanu ava ni SPP vapali makola na vanu ava kabisa wakone yani katika mundu akakubaleta katika muda kuokoka unakuwa mpaka vipataniso mpaka umongo sasa mpaka pali umongo yani vanao yani vandihukumiwa tayari avanasi vanu va Nnungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Avanao vanu va Nnungu. Ina maana Biblia ikulola kwamba yani vanu ava yani vandihukumiwa tangu kala, yani hukumu yao ilivikigwa tangu kala na vanu baba yani vakumwita katika yani nang'ono wetu ya Nnungu yani Yesu Kristo vanao vakumwita ila kumwita kwao avakuonesi kwamba love Yesu mtamu vakuonela kwamba loni asika kwamba loni kushwanya lakini kwambitela kwa wena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vakukuuli kwamba loni yani vanakujuwanga vo vavene valivila kufundisha vakuvananditela yani baada ya kupaka yani kuokoka yani mpaka yani apali munu yumo yani sitaukikana kulwani kama mwana mafundisho sikufundisha nayo naye asimafundisho yani yakuona nakupela kwenye tikili kwa mtela mwenye kwenye joko yani ukamuona Yesu kabisa ni miganga ile baba kule mene yani ana baba Yesu miganga yani baada ya kuokoka yani hapa wakili vana wakuyo na fulani na wafundishe vokoke lakini kaida ikawa kwamba yani kufundisha ndio Mungu akambwa lupanga. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kwamba hata kwamba Mungu anakuwa lupanga mwa Mungu yani unajua kidao kwamba mkabuli Yesu sana paka kwa lupanga kwa muda wokwe ipale Yesu kuna naye ili kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ipale kwa Alikuwa lupanga kwamba alimanye kwamba ulibadilika ayeyasababisha chikulu naye atwala nyota yako au mabadiliko ya kwamba yani wako aunayo kueleweka, yani wakati aunayo anashindwa kwa jina la Yesu. Ina maana alikuwa lupanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani bantu wakamanyisi Mungu, yaani programu kwa Mungu asa na wanao kabisa shetani anawa, yani kwamba anawashughulikia sisi kwamba loli awashughulika wale kumoto kwamba ni bantu bake, ni mateka lake. Na maana Biblia kwa Isaya ikutana loli vana waliligwa na vana walitekwa kwamba shetani anapata. Bwana Yesu asifiwe. Anapata anapata hapo kwamba kuba yani manyani yani kwamba pale yani mkuu wake analofa kila siku anakama kwamba loli kutwa Mungu mzima mzima ukanatendela mazindiko. Bwana Yesu asifiwe. Yani anamulila siku yajaje pona anasile kawaida na jajajaje kwamba ni bantu wasababisha wale kutwala nyali kukanabengele minala yeshali ya kwamba yani kulumwa yani ayela kumanda moyo, lakini kawa na Yesu asipaswa kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Ila wokovu wetu aunao mchanganyo, aunao doni panda doni mpati, yani kawa nao auwezi kufanikiwa na kama kwamba upande wa kuoga wanakuteka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama wokovu sana baya, yaani kama kwamba wokovu wako bado pala na kuibila, yaani kwamba awama kulumbata, awama kopili nyama, awama kopili yani vitu kwamba wakulipe, yaani wale wala wanakupata wale wokovu wako. Shetani na mwana wokovu muno makula asendele mwana muno isiyo wali ye wali eleka ikawa kwamba unataka kwamba nani yokoko walileka ikawa kwamba si ukuvile shetani apale tawa koko. Bwana Yesu asifiwe. Ambuka bila ndasaka niko mwana Mungu aliendelea bila na kama kwamba ndio wali, lakini ndole akuvina sasa Mungu kuvina wali Mungu wako au wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yani ukupa kuikati Mungu, lakini mabadiliko na kubali kwamba yote yake mabadiliko yokoka anapangwa yani wakati nani umandile pasimu pakabela mtumba kwamba nani ule pala yawe kumbuka au unajadeka uwe popo ukukumela nani isemu ijia mtu fanya kukumbuka, lakini nani yao bado kujumilila ni Mungu ope kwamba anaimisi katika wokovu bado kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikawa kwamba tulienda msemo alio ibidi yani asinaukili kabili kwamba tubadilike, kwamba tumanye kwamba akula tumile yani isemo leo asinakupatila faida, bali tumile awena shukuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Awena shukuri ibidi yani yote nalope nkati ni Mungu pamoja yani kabisa ndamo anauki natuwapole kabili anauki yani ndakuja kabili muliokolelo ukauma yani maneno yo kupata au nataka kabili. Bwana Yesu asifiwe. Yani tena yani mateso yake walikuwa mateso na kulipila yani wakati yani ukinatukuta. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu kwamba leo yani kunyuka nikuka anabeba kwa sababu baba au kulia kabili kunyuma kama kwa nyuma kula Islamu kuila kwa Yesu, yani ili yani kila yani ila kwa shetani tuvunje, kila ila yake ya ushuhuda tuvunje, kwa pamoja yani tukawe kabisa watakatifu na tukaumia sana kwa tuliotoka yani Pamoja yani anatujika nini nyuma. Tukasome mara Wakorintho, aya Wakorintho wa pili 4, Wakorintho wa pili 4:3-4, Wakorintho wa pili 4:3-4.
Wakorintho wa pili 4:3 4 inasema kama ilivyoandikwa.
3-4. Amina.
3:4.
3 4 3 4.
Lakini ikiwa injili yetu imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia yani patufundisha hapa ile kwa kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuoka katika Israeli ya kushughulikila, yaani kwamba maneno maganga bakuwa nao mafundisho lao na maganga bakuwa na sehemu ya kwamba mafupi, yaani kwamba yaani wako hauna Mungu na uelewe kabisa kwamba wewe basi hapana Mungu na kabisa kabisa, ina maana kama kuonyesha kwamba Mungu mbili kwamba baba alilika moyo ikawa kwamba leo lilikiligwa leo alinaona nailikiligwa kwetu wetu tukina manya mwiu lituka nailikiligwa kwa wala bantu yani wakamanyi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maana kwamba leo yaani kama kidogo yaani wakubali kwamba kuna mlo ushushile buku na nika yaani mukina mwana kwa mutela. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nani wewe kula tuende matanga wako kawaida sio pale mchango umya au kukuwa kwamba nani kwamba wewe hapa akuweka ile shughuli ya ingoma, ile shughuli yake yaani kumwoa mwanao, yaani wewe mwenyewe unashughulika tushuma minu vya kutosha kabisa kwa mwanao tumike ngoma. Bwana Yesu asifiwe. Na kukuila yaani mafundisho kana kwamba kukupotosha kwamba wewe wakumwene yaani balikuvika na wakumwene balikujia ikumbi na wakumwene kabisa, yaani upitilia ile yai na katika ikola yetu yai ainabeike. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikutana katika yaani imani, yaani imani yetu kama kwamba ni imani hiki kwamba Biblia inafundisha kwamba yaani neno la Mungu yaani neno la kudilikija kwa hiyo watu hapa haunana leo na unana leo wako ni wa Mungu kuliko kuja kwa mwanao ukuwa paliko na usema na ndiye dawa kwa gari nao kumbe Mungu kwa matanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba pala lililo lililula ungone kwamba leo anakwenda kudilikija mbele kuno pamoja na maji uyu Mungu yalipokutana bila. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kifungo kwamba shetani vifungo vya kutumia pamoja watu waukike pamoja watu kabisa matekegwe awalamani wa Mungu na waukira Mungu na kuona kabisa kabisa, yaani na mafundisho kufundishika yaani maji kupinduka, yaani kuiwe pala pole mchungaji afundishe pole bado pumuke nekupagwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani shetani aenda lino alyo. Sasa hapo wetu kwamba ibidi yani tuimuke. Shetani anaidi yani nakudibikija mbeo. Ina maana Biblia inasema kwamba yaani wale wao yaani walidibikidigwa mbeo pamoja yani wanaona mshangelo yaani limwe Mungu Yesu Kristo ale yani mwenye yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani kumanya Yani kabisa ataona Bwana Yesu ananama, yani kama mashauri yake nyuma kanao kushika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vifungo, ina maana ishirika katika matalawala lavunjike, lavunjike, kwamba pala kuvunjika ndipo kunaweza kuona yani utukufu wa Mungu uvele yani mkate yani katika yani mitima yetu, lakini kanavunjika, lakini katika yani katiba yani ikatawala katika shetani, ikatawala katika yani kwamba vimani yani pele yani ugonganishi na Mungu kwamba nimukulika kuingia kule yani tena makao, lakini kwa moyo ukaribisha ndio kunyaka yani unaungulika sidu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yani ukamaligwa yani wale yani kwamba awele utukufu wa Mungu aunapapa sisi yani aile yani katika yani kwamba uwitu wa Mungu mkati wa aunapapa sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi yani kila mara tuliani tukaribisha love Mungu kati wetu pamoja yani wetu abala katika mahangaiko yani siwaliwali abanatupate abala yani kabisa wafidia watu kuja kunyuma abanatupate. Bwana Yesu asifiwe. Kila kwa maneno shetani anahangaika kwa yani jamani aturudi kunyuma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja tuone vinani vikola malengo shida yote tupambane tutamange ililavyo kila eneo tunakuingia kuomba tukuingia kabisa kwa kwamba iyalile injira ya shetani, injira ya baba, injira ya baganga yaharibike. Bwana Yesu asifiwe sana. Aya Zaburi 35 au mstari wa 8.
Zaburi.
Zaburi 35 aya mstari wa 8.
Nasoma kama imeandikwa.
Amina.
Uovu wako waweza kumuumiza mtu kama wewe, na haki yako yaweza kumfaa mwanadamu.
Zaburi
Zaburi 35:8.
5:8.
Uovu wako waweza kumuumiza mtu kama wewe, na haki yako yaweza kumfaa mwanadamu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Biblia inasema kwamba yaani kwa Mungu yaani katika madambi yaani pala kabisa yaani akupa yaani ndani mitajo mwene Mungu kupanga barabara na kama Mungu amepigwa na Mungu kabisa au kama ndio mwene akula Mungu kabisa kwamba kukila kitu yaani sheria yaani kuna Mungu kabisa yaani anakulikiwa ndio mwene yaani mateso kuna habari yaani nao yaani mateso yaani kwamba napakela kwa upande wao wovene. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu kwa roho basi kuna kajana ya dimongila yote mpaka gari kwa yaani kwa wenye mali aliukile ndio mwene. Kwa hiyo katika kwa Mungu au tena yaani kwamba alikuwa kukila Mungu yaani kwa mfanye mwene. Bwana Yesu asifiwe. Alipodulalo abaweze yani bakatenda hapo tena baadaye dulalo nona kuumia bene kwamba shetani tola kuika na ndiye jamani awala kwa tabake kukadhalika pamoja na mnyama, lakini wala matendo yao yani wao kabisa wao kwa wewe mmoja wao bakadhalika yani miaka ikamalika na kipuilo likamalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana nikokoke ndikaike malove yao nami nikokoke chukali kina muja na sikuona kwamba leo ikawa kwamba yani keka Mungu iwija vanhu vaida kama kwamba leo aiyo tunanola ikawa kwa mwiya endelea mwa kanisa na alasi tena kama ni kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipata bali pili siku ni mama kwamba leo na pili kuko kanisa anaona kwamba yaani Mungu akutali Mungu na ikawa kwamba Mungu anakutali Mungu kuokoka akana yaani hiyo kabisa na maisha kama Mungu Tengeneza nyoka. Tela apa. Yani vanu vakupita apa. Yani nyoka valuma. Lakini vakatengeneza kimali. Baadaye kupanga kuwaula. Bwana Yesu asifiwe sana. Yani kimali ina maana kwa Ayubu aliona kwamba pale sehemu yuko inabadilisha kuliko jamii na kwaloka hapo kwamba kwida akufundisha aita na vile ayaparatika itakanesa basi kandenga nyoka kabisa kutumika kwamba vanu vakupita hapo kwa weshini nyoka aje waluma na bantu vakubaluma shibidi yani moja kwa moja kwa njilo na naye bantu walaula sasa yeye anapatikananga vanhu mjawanangu kwa Yesu wani kwa yamu yayi alimu yani bali mapati muku mapati muku kufile bakoyo kasumi yani kasumi usi kasumi sukari kasumi maziwa wila kwa tena na pamoja anakulinda miaka pakutamulika kwa kasumi maisita Mungu Yesu kalole yani kwa pala yani teo yani sisi kusoma na teo na maana ndio anakutengeneza yani kusoma kweka kwa ndio ndio kwanza paka tena kueleka vikapo maziwa kwamba mai inguku inguila na kupatia kunyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani bado Yesu ina maana kwamba ni kwamba hata katika yani katika wetu kidokoka yani kapatiwa mafundisho hayo yani kama kwamba unakuja kile kunyuma yani shauri yako kwa kumilishana mwene sheria ntoto au kutabu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shinoshi ashawishi shindoni kwamba yani walibala yani ni matone nao kwamba walibala nini na wale walikuja sini na wale wakapita makola yani walikuja ndani kwamba kuita kile shimani kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namba shuku sana hata shuku sana yale mama kwamba bana kuwa shuku sabalanga na kali kama kwa shuku zangu kwamba yani bakaikala nikapaikala kwamba mpakani kwamba ni kwa yani watu wangu na wana kabisa yani wala si ya tatizo wajua kuna matiriko ali wale kwamba baba sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kabisa yani wakati hao shetani akuingia kabisa katika yale makola yani kwamba kwa sababu yani kuna matatizo. Kwa hiyo ndio Mungu anaweza ipate faida nyuma maduka mtumbo ukweli kabisa yani katika maisha yake katika yani akatika kwamba leo aikana Mungu anaikasi Mungu lombolelo mwezi huo yani kala. Bwana Yesu asifiwe sana. Vifungo vya familia kwamba wakubaliana siku na hao magawana kwamba yani yenyewe au kusema wingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukaona kabisa katika yaani madereva hawanasoma siku, waona kabisa na mama hawanasoma siku, ila ndabona ni malaya ndabona ni masini la manemba yani vyomba vitu yani awanarusi kwani yani washughulishe babadilishe maisha wawe na maisha amboni, lakini mmoja ya vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Abaloganga bakikala na maombi yao kwamba kama kweli hapa haikuwa wangu yale kwa watu wake wakuekala. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale maombi yao kwamba ni kweli Uislamu kwamba watu walipikiwe malaya, watu walipikiwe yani kwamba na Kuokoka yani tendo pala shili yani wewe tunatende. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe tunatende katika Torati inkuleya inkutoka kwamba ya kuokoka, yaani vile vitendo tutenda hatunatende tulije wewe mimi yaani kama munu kabisa kutoka kwamba nani ndio muda sitaki kuleta nani ndio leo tulije leo wakati ula
Ana leo.
Yaani unamwona munu ayendeona masige kwa muda ula
Ya mtima wangu au ndekeka sana, ndipo naingia kwenye madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa nibika majambo na hapa nipale yani nibika yani ubani na nibika masabu kwamba na sababu basi alama ya watu bila bantu ndio mambo mbele baraka watu wanatwala yani ni mpuliza ya Islamu sendelea kwa malwele iba yani wetu yani pakijera tukutwala mbele lala tukuvika na tupafika pala yani mwewe siku ya sodo meda kubali kubadilika na mautala tukupala awakubali kubadilika mautala sikuona kubadilika ukutukuta ukuita kupalani. Sasa tukapala kutwala medi yani sehemu yani kwamba bana wanakatuka tukumwagilia kwamba bana naso malwele, bana naso tabia mbaya, bana wapate jali kwamba jamani ala yani mkuu wetu wa giza apatile kabisa imani kule myadi ala mashetani wapige bali mino wamenaji mongo bila kupila mya awe mongo bila wanapata ya sisila alana moyo moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sema ikaribia siku la lyanga sana, yaani sehemu ya chakula ya mashetani kwa hiyo unabeba milima yaani wewe unasiandika aliandika sisi balitwala. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyamyani ilikuwa sehemu ya kale maneno. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa kale malengo na malengo kabisa, yaani hakikisha kwamba ayesu kola wapanda lilila. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yao mapoa kwamba pamoja nao pamoja na wewe wako shughuli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mlima Tanga unaona mambo tofauti na kama kuona kutoka pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wao kabisa wakuwa wakati ula tukanapotoka amula katika yaani kushukuliana mula wakufanya sehemu ndio yani kulanguli wako na paukalimanya na mambo kwa mataka kali ni sehemu ya malalo, ni sehemu yani walulika awala malume dijua katika koma bali malalo ina maana ayo sehemu baba pakwiti na shida maana ayo mawilo hapa ana mwanangu kumalalu mene. Bwana Yesu asifiwe.
Asonga wangu yani kukauka sehemu tukana kuokoka baba kana kwa nini yani kabisa mpaka asikondo wangu na wangu kuka kundale matanga kumalalu mene asikondo balinda bali bakanange ate ikole.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na sipo vile kwamba sana kwa kanani mene bapana na kulwe bakajile bali bakajile sehemu basi sababu sehemu ya kuna makulu madala au kwa wale bapana wakajile mitenda au bapana wakajile kusikio
Vana batali.
Bwana Yesu asifiwe. Matanga tali matanga kwa janga Alhamisi na Alhamisi yaani ni sehemu yawezanga bantu bakukila yani kupanga nini kutoka na kwenda kumatanga na sasa bana sila tali ayo.
Mpaka yaani Jumaa tarehe 15, 17 kumalila mashetani kupika nkao wakupanga wala matanga kwasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bali yidaba kukasi kao kupanga wala matanga. Pepa hapa tukuikala miaka 2 na pe Mungu na tunakumana nyama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumekaa bali tukala apala baba paja wako nani bana njio, wako nani bana njio, wako nani bana njio. Mashetani wao wakuma wale Alhamisi. Baadaye